I heard you were coming to Mwanza, I tried so much to be in the meeting.
Hallelujah.
And I'm glad I attended the meeting. I believe that one day ngurumo ya upako itafika kwetu Uganda.
Oh.
Jamani, Mungu anafanya pekee yake.
Kwa kweli haijawahi kutokea Mwanza.
Kwa kweli hii ni kitu ya ajabu, haijawahi kutokea katika kanda ya Ziwa.
Ndio.
Ni Mungu ameshika hatamu kabisa.
Bwana amempaka mafuta. Mungu amemuinua katika sana wakati kama huu.
Ndio.
Amempa ujasiri wa kuzungumza katika nchi yetu. Naamini kwamba sauti yake itafika sehemu nyingi na watu wengi watabarikiwa na hiyo sauti.
Na nisikilize, kila mtu niangalie. Apostle Mpemba, njoo, njoo, njoo. Yeye na mke wake. Touch of Jesus. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name. Touch Jesus. Mpe Bwana ngurumo inavyostahili. Kwanza ninyi mlioko hapa mtaweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu tangu siku hii. Unaweza ukasikia Mungu akiongea kitu na kikawa ni kitu kweli cha Mungu. Hutatatanika, hutapotea, na hii ni kwa sababu Bwana ameamua kukupa nafasi mpya. Na hivi sasa naachilia nguvu ya upako ishuke juu yenu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia upako ushuke juu yao wote. Take it in Jesus name. Touch, touch. Neno hili la kinabii. Kama kuna mganga wa kienyeji anaishi karibu na nyumba yako, na mlipua hivi sasa katika mitambo ya ngurumo ya upako katika jina la Yesu Kristo. Na walaaniwe waganga wote wa kienyeji katika nchi ya Tanzania. Kila bango lililoandikwa hapa yuko mganga wa kienyeji, natuma laana katika jina la Yesu Kristo. Na sasa nawarudishia mvua iliyokuwa ikiendelea. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwaongoza. Nuru yake iwafuate kila siku muendapo. Uwepo wake udhihirike katikati yenu. Na ya kwamba kila mchawi yeyote aliyoko katika mji wa Mwanza, kila mtu anayetumia nyoka, nyoka zikawarudi na kuwang'ata wao wenyewe. Na ya kwamba ninyi na watoto wenu mkawe salama na vizazi vyenu, cha kwanza, cha pili na cha tatu, kwa sababu mlikwepo mkaitii sauti ya Mungu alipokuja nabii siku hii. Na kwa sababu hiyo basi, huu ndio upako wa kinabii unaobaki katikati yenu, mamlaka iliyokuu kutoka katika serikali ya mbinguni, ya kwamba mmefunguliwa ninyi nyote kuanzia tarehe ya leo. Imekwisha kuwa. Mpe Bwana ngurumo kubwa.